Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mahala tulipokuwa tumekwamia katika klasi ya jana iliyopita, tulisoma herufi zikiwa na kasra. Hivyo tutakwenda kuzisikiliza herufi hizi kabla hatujaanza klasi mpya, alafu insha Allah tutakwenda kuendelea na peji zinazofuatia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Peji yenyewe ndio hii hapa ya Arabic letters with kasra. Nitaanza na ukhti Awetu, nisaidie kulisomea hizi herufi zote kuanzia E mpaka herufi ya mwisho. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
E, B, T, C, G, H, D, Z, R, Z, Z, T, D, R, G, F, Q, K, L, M, N, H, W, Y.
E,
Mwalimu hata usikiki.
Okay. Hapo nadhani nasikika.
E.
Nasikika vizuri.
Tutakwenda kuanza kuanzia kwenye herufi zenye fatha tulizozisoma jana, kisha tutaendelea na herufi zenye kasra ambazo tumezianza leo. Peji inayofuatia tutazichanganya herufi zote. Nimesema hapa kuna maneno ambayo maneno haya yana fatha, kuna herufi zenye fatha pamoja na herufi zenye kasra. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza na mfano wa kwanza ambao ni mfano wa herufi E. Katika mfano wa herufi E, hapa tuna herufi E, mfano wake ikiwa mwanzo imewekwa hapa E hii hapa, alafu herufi zinazofuatia zina fatha. Hii ni ra, ma, i, ra, ma. Boksi ya chini zimekutanishwa herufi hizi i, ra, ma, i, ra, ma. Hapa ni separated letters zimeachanishwa, na hapa zimeunganishwa connected letters, lakini pamoja na kuwa zimekutanishwa, unaona bado hazijashikana. Zina sababu ya kutokushikana, baadhi ya herufi haziwezi kushikana na herufi zingine, hivyo kariri topic inayofuata tutakuja kuona namna herufi hizi zinavyoweza kuunganishika. Hapa tunadili kwanza na kasra, tuweze kuifahamu kasra na kuisoma vizuri. Mimi nimesoma mfano wa kwanza ambao unasomeka i ra ma, herufi alif iko na kasra, nimesoma i ra ma. Mfano unayefuatia ni mfano wa herufi B. Mfano huu utanisomea Bori, nisomee mfano huu, mfano wa herufi B.
Bismillahi rahmani rahim. Ha, B, twa.
Tena.
Ha, B, twa.
Ndiyo, ha b Ta. Unganisha.
Habitwa.
Habita. Mashallah, jazakallahu khair. Ali Khatib, brother Ali, brother Ali Khatib, hebu nisomee mfano wa herufi T.
Bismillahi rahmani rahim. A ba T.
Safi kabisa. Tena.
A ba T.
Haya, unganisha hapa.
Abati.
Abati. Mashallah, safi sana. Herufi hizi tukiziunganisha tunapata maana ya hilo neno. Tafsiri yake abati ni baba yangu. Abati zinakuwa na maana endapo unaziunganisha sasa kwa kuzichanganya zinaleta maana. Haya, mfano unaifuatia, tumeikuta ile taa ambayo ni kikongwe, taa marbuta, iko na kasra pia inasomeka hivyo hivyo t. Na mfano wake imekuja mwisho, sababu matumizi ya taa hii inakuwaga mwisho. Naam, mfano huu nisomee Ukhti Claudine.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa ra fa ti.
Safi kabisa. Tena.
Wa ra fa ti.
Mashallah. Unganisha.
Wara warata wara warata ti.
Mashallah, safi sana. Herufi T hiyo kikongwe ikiunganishwa inakuwaga hivi. Kuwaga hivi kariri. Naam, mfano unaofuatia ni wa herufi G. Hapa mfano wa herufi G nisomee Ukhti Fatina. Ukhti Fatina, nisomee mfano wa herufi G.
Okay. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Tajida.
Safi sana. Tena.
Tajida.
Tajida. Ehe, hapa soma ilivyounganishwa.
Tajida.
Tajida. Safi kabisa. Inshallah.
Tajida.
Jazakillahu khair. Ukhti Fatima Umar. Fatima Umar, nisomee mfano wa herufi H.
Bismillahi rahmani rahim. Rahima.
Rahima. Safi. Unganisha.
Rahima.
Rahima. Mashallah. Jazakillahu khair. Fatima Rashid, wewe utanisomea mfano wa herufi khi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Tafadhali.
Bismillahi rahmani rahim. B
Tena.
H La.
Rudia.
Ba
Ndio.
H La.
Safi sana. Mara ya pili umesoma kwa umakini. Mara ya kwanza ulikuwa umeisoma hujatizama vizuri herufi zenye fatha, lakini umerudia vizuri. Ehe, unganisha.
Bahira.
Bakhila. Safi sana. Namna ilivyoandikwa ibakhila ilivyounganishwa herufi ba unaiona hii hapa juu imekaa hivi. Hii ndio herufi ba na doti yake ni hii. Alafu hapa hii ndio herufi hi. Unaweza tu kakariri. Haya, mfano unayefuatia Brother Idris. Brother Idris, nisomee mfano wa herufi D.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullah.
Herufi D. Radifa.
Radifa. Safi sana. Unganisha.
Radifa.
Radifa. Jazakallah khair. Brother Juma, nisomee mfano wa herufi dhi.
Adhina.
Tena.
Adhina.
Adhina. Unganisha.
Adhina.
Safi sana. Mashallah. Jazakallah khair. Ukhti Khadija, nisomee mfano wa herufi ri. Khadija Said. Naam, tafadhali.
Bismillahirrahmanirrahim. Asiri.
A.
Asiri.
Tena.
Asiri.
Oh, herufi thi ina fatha. Change hapa herufi ya katikati. A. Herufi ikiwa na fatha unafungua mdomo. A. Hebu rudia. Tena rudia. Sauti yako siisikii. Ukhti Khairat, nisomee mfano huu wa herufi ri.
Athari.
Athari. Naam, unganisha.
Athari.
Athari. Safi sana. Jazakillah khair. Khalid, brother Khalid, nisomee mfano wa herufi Z. Brother Khalid, nisomee mfano wa herufi Z. Bado simpati. Kutela, brother Kutela, nisomee mfano wa herufi Z.
Bismillahi rahmani rahim. Fa fa zia.
Safi kabisa. Tena.
Fa fa zi a.
Unganisha.
Fa fazia.
Fafazia. Mashallah. Jazakallah khair. Mfano wa herufi C, Ukhti Laila.
Bismillahi rahmani rahim. Khasira.
Oh, naam. Unganisha.
Khasira.
Khasira. Mashallah, Ukhti Laila. Jazakillahu khair. Brother Mansur, nisomee mfano wa herufi shi.
Mwalimu, mimi umeniruka.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Oh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani jina lako nimeita lakini hakuwa umewasha microphone, so utarudia wa mwisho inshallah. Ngoja nifike mwisho alafu ambao mjasoma pia mtarudia.
Haya, inshallah.
Niendelee.
Nimeita lile moja tu leo.
Okay. Oh, Laila Bilal. Sawa, hii nilikuwa nimekuruka kweli. Sawa. Brother Mansur, nisomee mfano wa herufi shi.
Sawa. Shi, yi, ta.
Tena shi.
Yi, ta.
Oh, herufi ya katikati ina fatha.
Ah, ya, okay. Shi, ya, ta.
Ndiyo, unganisha.
Shiata.
Safi sana.
Ukhti Laila Bilal. Sijajua kama Laila wako wawili humu.
Ah, mwalimu kweli.
Nisomee mfano herufi dhi.
Haya. Radhia.
Safi kabisa. Tena.
Radhia.
Na muunganisha.
Radhia.
Safi kabisa, mashallah. Jazakillahu khair. Manyera, kadha Manyera, nisomee mfano herufi ti. Manyera.
Sioni ubao mwalimu. Herufi twi.
Twi, ndio.
Sioni ubao mwalimu. Niwekee alama.
Aha. Sawa sawa.
Ha, ti, fa.
Safi kabisa. Unganisha.
Ha, ti, fa.
Khatifa. Mashallah, jazakillahu khair. Ukhti Mwantum, Ukhti Mwantum, nisomee mfano wa herufi i.
Bismillahi rahmani rahim. I wa ja.
Safi kabisa. Unganisha.
Iwaja.
Naam. Ukhti Nadra, nisomee mfano wa herufi fi. Bado sauti yako siisikii. Nadra. Okay, Nutfa. Ukhti Nutfa.
Abe.
Naam, nisomee mfano wa herufi fi.
Herufi Fi.
Fi.
Sawa. Hafidhwa.
Safi kabisa. Tena.
Hafidhwa.
Inshallah, jazakallahu khair. Ukhti Samira, nisomee mfano wa herufi ti. Ukhti Samira, nisomee mfano wa herufi ti. Brother Yaqub.
Rabaika.
Naam, nisomee mfano wa herufi qi.
Kubwa ndogo.
Hapa mfano huu hapa.
Naam. Baqiya. Bakia.
Safi. Tena.
Baqiya. Bakia.
Naam, baqiya. Safi sana, jazakallahu khair. Ukhti Samira, Ukhti Nadra, Brother Khalid, yeyote ambaye atakayeweza kuwasha mikrofoni yake anijulishe. Nyie bado sijawasikiliza. Naam, ni Samira. Haya, nisomee mfano wa herufi ki.
Ki.
Hapa.
Ma. Li. Ki.
Safi kabisa, jazakallahu khair. Rudia tena.
Maliki.
Maliki. Unganisha.
Maliki.
Jazakallahu khair. Amebakia ukhti Nadra ya kusikiliza. Brother Ali Khatib. Naam, Brother Ali Khatib, nisome mfano wa herufi li. Hapa.
Bismillahi rahmani rahim. A li ma.
Tena.
A li ma.
Safi kabisa, unganisha.
Alima.
Alima. Jazakallahu khair.
Nimeweza kuwasikiliza nadhani nyote, imebakia kama wawili tu hivi ndio sijawasikiliza. Kiweza kuwasha microphone zenu mtanijulisha. Haya, tunamalizia mifano iliyobakia. Yeyote ambaye anahitaji kumalizia basi anyooshe mkono, alafu mimi nitakufuru.
Ustazi, sasa nijaribu.
Naam, bismillah. Latifa.
Sehemu gani?
Herufi mi.
Mim.
Ndio.
Amina.
Amina. Unganisha.
Amina.
Jazakillahu khair. Fatuma Rashid, nisomee mfano wa herufi ni.
Bismillahi rahmani rahim. Nionyeshe kwanza mwalimu, sijapona vizuri.
Herufi ni hapa, hii ndio herufi ni, mfano wake ni kuwa
Ah, nimeona. Ta ra ni tarani.
Tarani. Safi kabisa. Tena.
Ta ra ni tarani.
Unganisha.
Tarani.
Tarani. Aha. Ukhti Mwantum, nisomee mfano wa herufi hii.
Okay. Bismillahi rahmani rahim. Shahida. Shahida.
Kwenye kuunganisha herufi hii haijanitisha hata kidogo. Imetoka nyepesi sana.
Okay. Shahida.
Shahida.
Okay. Shahida.
Oh, mashallah umejitahidi. Brother Ali Khatibu, hebu nisomee huu mfano wa herufi hii.
Asante.
Naam.
Bismillahi rahmani rahim.
Mhm.
Shahida.
Ehe, unganisha.
Shahida.
Mashallah. Wewe umeisoma imetoka vizuri, ama sauti yako kwa sababu ni nzito. Haya, nisomee na mfano wa herufi wi.
Bismillahi rahmani rahim. Wa la wi.
Unganisha.
Walawi.
Mashallah. Jazakallahu khair. Brother Idris, nisomee mfano uliobakia ni wa herufi yi.
Ye. Aha, ye. Yadayi.
Safi kabisa. Ya
Yadayi.
Vizuri, mashallah. Jazakallahu khair.
Shukran.
Hii herufi yi inaonekana hapa dot haina, lakini umbo lake hili kama tulivyosema, umbo lake hili ndio linakufahamisha kwamba uifahamu hii ni herufi ya inakusudiwa. Ama unaweza ukapata dot peke yake, hakuna umbo kama ilivyowekwa katika namna ya uunganishaji ilivyounganishwa hapa ya da yi. Na mpaka hapa tumeimaliza topic inayohusiana na kasra. Hivyo kuna jedwali hapa chini ambalo hili ni exercise sasa ya pili. Exercise hii ya pili, herufi zimeunganishwa na zina fatha pamoja na kasra. Hii ni exercise. Exercise hii tutaanza kuichambua kidogo, alafu kia. Haya, tunaanza na mfano huu wa kwanza hapa. Hapa tuna herufi yenye doti chini. Ukianza kuichagua herufi yenye doti moja chini, hii herufi yenye doti moja chini inayofanana hivi ni herufi B.
Hii ni herufi B, alafu inayofuatia ya mbele yake ni the same letter, ni inafanana na hii ya kwanza, lakini yenyewe ina fatha. Hii itakuwa ni herufi ba. Kwa hii ni B ina kasra, hii ya mbele ni ba, alafu inayofuata baada ya herufi ba ni herufi da, inayofuata ni herufi ni, ina doti moja. Herufi nun huwaga ina doti moja juu, ikiwa na kasra inasomeka ni, na ya mwisho ni herufi ka. Kwa hapo utasoma b ba da ni ka, bibadanika. Ni ngumu kuitamka, lakini ukitaka kumwashiria mtu sasa, wewe unatakiwa uonekane kwa mwili wako wote, unamwambia bibadanika. Bibadanika ni mwili wako mzima, hivyo inaleta maana bibadanika. Sio lazima uunganishe, nataka usome slowly but sure, hiyo ukuwe na uhakika unachosoma ni sahihi. Inayofuata hapa nisomee Brother Juma. Brother Juma, hebu jitahidi naye nisomee mfano huu wa pili hapa. Hiyo ya kwanza ni herufi gani?
Ta.
Ta. Aha. Alafu inayofuatia
Ra.
hapana. Herufi ra haina dot. Herufi ra haina dot. Hiyo ina dot. Oh, ngoja nifute hapa, nimezidisha rangi. Baada ya herufi ra inayofuatiaga, baada ya herufi ra, ra inaandikwa hivi, alafu inayofuatia baada ya herufi ra inakuwa na doti,
Z.
ndiyo hii. Jaribu kufikiria, nakupa muda kidogo.
Z.
Ndiyo z. Aha. Alafu herufi inayofuatia
D.
D. Ta, Z, D.
A Z D.
Naam. Nani mwingine anahitaji asome mfano wa mwisho hapa? Jaribu hapa.
Mimi hapa, mimi hapa.
Naam. Aha.
Naomba kujaribu Ustazi.
Okay, bismillah.
Ustazi, naomba kujaribu.
Okay, ukhti Natfa.
Ustazi.
Ukhti Natfa
Aya. Wa idha
wa i,
wa idha
herufi ya mwisho ina kasra.
wa idhi wa idhi wa idhi.
Safi kabisa. Haya, hii jedwali nitalitoa kwenye group sasa. Mjitahidi hapo. Ukiona kuna herufi inakusumbua, wewe kuwa na uhakika kwamba hiyo mfano imeshaandikwa juu. Kwa hiyo ukiitafuta juu utaipata. Hii mifano yote imeandikwa kwenye jedwali hapo juu. So ukitizama kwenye jedwali la juu, kitabu kila mtu nadhani anacho. Unatizama kwenye jedwali la juu utaipata huo mfano kama mfano unakusumbua. Mfano hapa, hii ni herufi gani? Unaanza kuangalia herufi ya kwanza, hii imepunguzwa mkia. Ukiweka mkia wake hapa inaonekana vizuri, kwa sababu ya kuunganishwa imepunguzwa mkia. Hii ni herufi ya kha. Herufi inayofuatia pia imepunguzwa mkia, ikiwekwa mkia wake hapa inaonekana vizuri ni herufi gani. Hii ni shin, shi. Herufi ya mwisho bila hata ya kuiangalia mara mbili, hii inaonekana ni herufi gani? Hii ni herufi ya. Ikikushinda unakariri haka kwa mfano alivyoandikwa, alafu unarudi juu Unarudi juu huku, lazima tu katakuwepo, lazima tu tutakuwa tumekasoma khashia. Unarudi unaitafuta huku. Mimi sijakabahatisha, au ni kwa sababu naenda haraka haraka. Mimi nimeona khasira, khashia sioni. Ipo, lakini zina herufi zote zinafanana. Naam. Itakapokuletea shida basi inshallah, itakapokuletea shida inshallah utanijulisha, alafu tutasaidiana.
Shekhe, nina swali hapa.
Naam.
Shekhe, nina swali. Swali langu ni katika ukurasa wa 15 hapo.
Ongeza sauti kidogo nikusikie.
Nasema swali langu liko katika ukurasa wa 15 kwenye ain.
Ukurasa wa Naam, rudia.
Nasema kwamba katika ukurasa wa 15 sehemu iliyoandikwa ain. Halima, tunaomba uzime maiki yako. Sheikh, umeiona aini hii hapo?
Ehe, ndiyo nimeiona.
Shida yangu sio kwamba nataka kukosoa, bali nilitaka kujua hii herufi siku zote umetuambia ina ugumu wake katika kuisoma, na nimeona hapo ni ain.
Naam.
Kwa hiyo ain kasra inakuwa ni i, ukisoma inakuwa ni i, iraja, iraja, iwaja, iwaja, i, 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 iwaja.
Sahihi. Tena I wa. Ehe. Ehe.
Lakini nikaona sio kwamba nataka kukosoa, lakini nimeona kama wengi tunatumia neno i ya kawaida ile ya mstari na doti, iwaja.
I. Oh, mashallah. Safi sana.
Sasa nitaka nipate ufumbuzi kwamba ni iwaja au iwaja.
Okay. Safi kabisa. Neno hili linasomeka i, iwaja na sio iwaja. Ndio maana nilisema ukilegeza mdomo kidogo unakuwa umeitaja herufi tofauti na umebadilisha maana nzima ya neno hilo. So tujitahidi katika kuzitaja hizo herufi ngumu, tujitahidi sasa tuzitaje kama zinavyohitajika kusomwa. Okay brother Yakub, shukran.
La
Naam.
mwisho ghain. Ghain hapa naona haipo ghain
Ghain. Mfano wake haupo.
haupo. Sasa nitaka kujua labda katika mfano huu huwa haina nguvu sana.
Hapana. Katika uandishi hiyo imemiss
Shukran.
hiyo herufi. Naam. Lakini nadhani huko kwenye exercise utaipata. Kama hujaipata huko mbeleni zipo nyingi.
Ustazi, Ustazi,
Naam.
mi na swali hapa kwenye hii hapa row ya kwanza ya pili hii hapa kwenye hii herufi kuna hii hapa herufi ya nanili hii bishamari, hichi kiduara hichi ni nini?
Bisa marbuta.
Oh, okay, ngoja nitizame iko wapi.
Taa marbuta.
Huku chini shusha kwenye exercise.
Exercise. Aha, hapa.
Ehe, hiyo bishamari hicho kiduara, maana hiyo
Imefanana na tamarini.
ta marbuta nimeona umeweka vidute juu, lakini haina kidoti juu
Safi kabisa. Macho yako yako vizuri.
au
Ni katika mfano huu
Ina kasra
ehe, huo huo.
una
Hii ni he hi
hii herufi hapa.
hii.
hi.
Naam. Hii ni herufi H ambayo hii ni mabadiliko yake, herufi H inayoandikwa hivi.
Ah, Sawa.
Hii ni marbuta yake iliyofungwa. Pia kazi yake inakuwa mwisho.
Mfano, ukitaka kuandika neno Allah
Eh.
hivi lam al alafu lam tena, alafu mwisho lazima ije hii herufi
Ndiyo.
hivi. So kwenye kujiunganisha utaunganisha lamu ya kwanza na lamu ya pili,
Hii ni ha.
Lamu ya pili itaunganishika na herufi ha. So hii ni herufi ha kama hivi.
Sawa. Sawa, shukran.
Okay, jazakumullahu khair. Nadhani kama kutakuwa kuna swali lingine utaniuliza katika group. Tukwamie hapa insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Amin ya rabbal alamin.
Amin.